Mchambuzi wa mpira au soka hapa Tanzania anayejulikana kwa jina la Jemedari Said anasema Yanga si tu mabingwa ngao, ila wamestahili kuwa mabingwa. Unapocheza nao inabidi uwe umefanya homework yako vizuri sana. Usijaribu jambo lolote jipya ambalo halijawahi kufanyika kwenye timu, wachezaji wakalielewa vyema. Kumbuka ukicheza nao ndio unapima ubora wako tena kwenye jambo ambalo limezoeleka, vinginevyo ukitia udambwi udambwi wanakuchana chana. Anaweza kuzungumza Jemedari Said. Kwa mujibu wa Jemedari Said anasema Yanga ni timu inayotimia na yenye ubora katika kila idara kuliko nyingine yote nchini kwa sasa. Wachezaji na benchi la ufundi wana ubora mkubwa sana. Hongera Gongoazi timu ya hayati Mzee Saidi Kazumari Mtipa, ambapo ameweza kujitolea maelezo ya baada ya klabu ya Yanga kuweza kutoa ubingwa wa ngao ya jamii, ambapo aliweza kutoa ubingwa huo kwa kipigo cha magoli mengi zaidi ambayo alipigwa Azam FC magoli 4-1, huku Jemedari akidai kwamba Yanga sio tu ubingwa ila wamestahili kwa kuwa mabingwa, kwa sababu timu yote inapocheza na Yanga hutaki kufanya ni kufanya mazoezi ya kutosha, na kama usijaribu kufanya kitu kigeni kwa wachezaji ambacho hawajakizoea, basi unaweza ukafungwa goli nyingi zaidi, kwa kuwa ni timu bora sana kwa sasa hapa nchini, tofauti na timu nyingine ambazo zinashiriki ligi ya NBC Premier League. Kwa mjibu wa Jemedari Said anasema usijaribu jambo lolote jipya ambalo halijawahi kufanyika kwenye timu yako, wachezaji wakalielewa vyema. Kumbuka ukicheza nao ndio unapima ubora wako tena kwenye jambo ambalo limezoeleka, ambapo klabu ya Yanga imekuwa kwa sasa bora zaidi kwa kuwa inatoa vipigo vikubwa vikubwa. Wakati wa nusu fainali ya ngao ya jamii ambao walikutana na klabu ya Simba, klabu ya Yanga iliweza kuibuka na goli moja kwa kumchapa mnyama Simba Sport Club na kuweza kutinga hatua hiyo ya robo fainali.